Unajua nini? Ukisoma maandiko matakatifu, neno la Mungu linasema waheshimu baba na mama yako. Mevri. Sasa mzee Nyange hajakulea. Mevri, hata kitumbua hajakununulia. Na mamako alimkimbia. Mzee Nyange amekulea. Umefanyia nini kwa malezi yake? Tuli wa nini? Kwenye fadhila alimfanyia nini? Salim leo. Hata kile kitendo cha kulea ile mimba mama yake. Ya amemfanyia nini? Sasa mama alitelekeza baada ya kuzaliwa. Sasa mimba ile imelelewa na Mzee Abduli. Amefanya nini? Kamfanyia nini? Juzi tumeona hapa anafanya mambo ya upimaji afya kwa watu mji mkoa mzima kwamba njoni mpime. Wakati hata huyo sasa ni mlezi wake. Wakati mlezi wake kamfanyia nini aliyemlea?
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mpenzi mtazamaji wa HBTV, tuko live na Mashimo.
Mimi mzee Bisandra kwenye umri wake ni kama mamangu na dadangu. Unaona kwa jinsi ilivyo. Tukifuata kiumri kwa ukubwa jinsi ilivyo kwenye familia yetu. Sababu na dada zangu nao wafuata wengine ni kubwa kama yeye. Unaona vizuri? Lakini kiheshima kama mama. Mtamba heshima kama mama. Lakini alikosea. Na ndio maana akasema kwamba kuna majira mengine wazazi wetu wanapogombana wao kwa wao, akaamua mama kuondoka, baba aliyebaki na watoto asiwajaze sumu watoto. Na kama baba kama kuondoka akabaki watoto na mama, mama asitumie njia hiyo kuwajaza watoto nini maana sofa. Lakini Diamond alikuwa amekuwa na mzee Abduli. Okay, anyway, sawa, whatever. Alimlea, si ndio? Babake mlezi kamfanyia nini? Sasa turudi kwenye fadhila. Turudi kwa nini? Kwenye fadhila alimfanyia nini? Salimlea. Hata kile kitendo cha kulea ile mimba mama yake. Ya amemfanyia nini? Sasa mama alitelekeza baada ya kuzaliwa. Sasa mimba ile imelelewa na Mzee Abduli. Amefanya nini? Kamfanyia nini? Juzi tumeona hapa anafanya mambo ya upimaji afya kwa watu mji mkoa mzima kwamba njoni mpime. Wakati hata huyo sasa ni mlezi wake. Wakati mlezi wake kamfanyia nini aliyemlea?
Mchungaji Mashimo anasikitika, analia, anaumia kwa sababu Diamond Platnumz amemtelekeza. Bwana Mwana HAS_BILLION, kwa wale ambao wanatazama, machozi yanamtoka mchungaji kwa sababu ya Diamond Platnumz kumtelekeza. Ni moja kati ya tukio ambalo nadhani kwa wale ambao mnafuatilia live kupitia HBTV na Praise TV, inasikitisha sana, inasikitisha sana.
Unajua nini? Ukisoma maandiko matakatifu, neno la Mungu linasema waheshimu baba na mama yako. Mevri. Sasa mzee Nyange hajakulea. Mevri, hata kitumbua hajakununulia. Na mamako alimkimbia. Mzee Nyange amekulea. Umefanyia nini kwa malezi yake? Amemfanyia nini kwa malezi yake? Hii mimi nakwambia ame prophet. Kitendo cha kujiita Nasibu Nyange, kwa heri. Na hii klipu mimi niwaombe watu wa Press TV pamoja na HB muiwe ushuhuda kwenu. Leo ni tarehe 29 ya mwezi wa kwanza 2021. Hii klipu najua tu mahakamani kuwapa tu kiapo kubadili jina. Shilingi ngapi gharama? Shilingi 10,000 tu gharama. Kubadili jina shilingi 10,000 tu. 10,000 tu. Kiapo chako pale nge. Nendo kaape. Nendo kaape. Sisi kwetu Usukumani, Kama baba alikutelekeza na ukalelewa na mtu mwingine, wanapojitokeza wale kukufuata kwamba ni mtoto wao, walibidi walete mahari. Iwe ni mtoto wa kiume au ni wa kike, unamletea kumtolea mahari ili kufidia gharama za matunzo ambayo unamshukuru mtu afanyaje, mtu aliyemtunza yule mtoto. Kama ni wazazi walimtunza mtoto, wewe ulizao ukamtunza, uje na zawadi. Kamfanyia nini? Sababu ile nyumba pale iliyoko pale, Diamond hajajenga ile nyumba. Hajajenga ile nyumba ya Diamond ile. Umeelewa? Yeye ndo kaelewa pale, ndio yule mzee ndio nyumba yao ile, si ya ukoo ya familia. Hata sielewi. Lakini Diamond kwa ile tu, kwa kitendo, sema kitendo, kwa kitendo cha kulelewa sana, mkatazo babake. Kitendo cha kulelewa amemfanyia nini? Akabadilisha jina, utanyoka. Akibadili jina tu akajiita eti Nasibu Nyange, blaza mdogo wangu, unanyoka, nyota yako inaenda kuzimu. Na jinsi unavyopigwa mishale hivi, maana anapigwa mishale udogo kwa mafanikio alionayo, anapigwa mishale, anashambuliwa sana. Pamda mwingine anajitoa kumwombea tu kwa siri, kumlilia Bwana mama amrehemu, pamoja na majigambo alionayo, lakini najitolea kumwombea Diamond ili Mungu amkinge, ili aendeleze nini? Aendeleze chachu ya soka nini la muziki Tanzania na Afrika Mashariki na duniani kwa ujumla. Sasa akilogwa sasa, akaenda kubadili jina, akajiita Nasibu Nyange, utawapa nafasi adui zako watapokamatiani pale pale tu. Mungu, si umeona unamzingira Diamond ana nini? Kamkataa baba yake. Na Mungu Bwana anasikiza tu, hata kama alilelewa kamfanyia nini? Kabadilisha jina. Mimi naitwa mchungaji wa taifa Nabii Komando Mashimo. Kabadili jina, jiita Nasibu Nyange, utanyangeka kweli, utanyangeka kweli. Serious my brother. Jambo la msingi, kabla hujamkana ungemwambia tu Mzee Abduli, haya kama ni ya kweli ama kama sio ya kweli mimi sijui. Na mzee hataki kwenda kupima nini, sababu mimba amepatia ndani ya nini? Ndani ya ndoa ya nani? Ya Mzee Abduli. Mwanamke akibeba mimba ndani ya Mzee Abduli, hiyo huo mtoto si wa yule, sio wa Nyange. Ni mtoto wa nani? Wa yule anayeishi naye, ndio anayetambulika vile. Je, Mzee Abduli akaamua kufungua kesi mahakamani, alikutunza toka ukiwa mimba, kamshtaki mama akiwa mimba, na mahakama zina madai, sinaangalia tu alizali mtoto wa mimba ndio hapo, na akichunguzwa ikabanika kwenye mtoto sio ni sawa kwake, wanapigwa faini kubwa sana. Jambo la msingi ni waombe, pamoja na kwamba nyota ya Mzee Abduli imeitumia na mkamwachia na donda ndugu na tukamwombea, nendeni kwa mkiwa na zawadi mkononi kwamba baba nakushukuru kweli, mama amesema mimi sijui, unajua sijui, anajua kweli ni mama, lakini baba pamoja na yote mimi bado nakuheshimu na kupenda. Hii ndio zawadi yangu kwako, hii nyumba ni ya kwako, na kagari haka ni kwako, na hili genge nimekufungulia ni la kwako, na hili nini, na hili genge nimekufungulia ni la kwako, na hili genge baba, uone kama utatusua. Sasa wewe nenda kabadilisha jina, jiite Nasibu Nyange, utanyangeka kweli kweli.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.